Alright, kwenye one on one interview kwenye Clouds nipo na S2kizzy.
Nafurahi sana umekuja kunitembelea Pluto bwana, karibu kama unavyopaona.
Okay, tuongelee kidogo kuhusiana na Pluto Republic.
Bwana, Pluto ni studio yangu mwenyewe, lakini nimepata support kutoka kwa wasanii, wamenisupport wasanii mbalimbali kama Juma Jux, Weusi, wasanii wengi, Country Boy wamenisupport kwa vitu, Vanessa wamenisupport kwa sababu vitu vingi ambavyo vipo studio vilikuwa vinasapotiwa na wasanii. Yani nisingeweza mwenyewe kufanya, kama unaona studio ni kali, ni kubwa, nisingeweza mwenyewe kufanya kwa sababu kama mnavyojua maproducer wengi Tanzania hawana thamani hivyo kama ambavyo inachukuliwa. Kwa hiyo kutokana na mimi kuishi vizuri na mabrother na masista na washikaji wamenisupport mpaka nimefikia hapa. Kwa hiyo ni studio ambayo niseme ni studio yetu sisi kama sisi. Ya kwa mimi ndo CEO, mimi ndo kila kitu, lakini pia hapa yeah, lakini pia hapa nina washikaji zangu ambao nikopo nao way back, nipo nao hapa ndo tunaendesha.
MD nini? Okay, unaendeshaje kazi zako as in, matakwa yako kwa msanii ambaye anakuja kurecord kwa studio yako unaendeshaje?
Mimi nafanya tunaelewana kwa sababu ni biashara, tunakaa tunaongea, tunaongea like tufanye hivi tufanye hivi, tunaelewana biashara, then kazi inafanyika.
Okay. Experience yako inakuja toka utoke katika studio iliyopita mpaka sasa hivi?
Nimepata experience nyingi kwa sababu kule nilikuwa kwa mtu obvious, nilikuwa switch, nilikuwa chini ya switch ya baba. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi chini ya mtu, kwa hiyo mapato yangu kila kitu changu kilikuwa lazima kiwe kinapitia sehemu fulani ndo kinakuja kwangu. Pia kazi nikitaka kufanya na mtu sometimes kutana naye direct na nini. Lakini nashukuru Mungu sasa hizi naweza nikakutana na mtu direct, pia mapato yangu yamekuwa makubwa kwa sababu hamna mtu wakati wanasema, unajua.
Unaanzia shilingi ngapi?
Mimi nafanya $1,000. Yeah, project zote mnasikia za Weusi za kina Jux haishuki.
Haishuki, haipungui nini?
Labda kwa underground watu ambao hawako mainstream tunakaa tunaongea, kwa sababu kuna watu tunafanya nao hadi free ma underground, tukiwa na uwezo na tulivyoongea tumekubaliana. Kuna watu tunafanya nao bei rahisi sana. Kuna ma underground pia wao tunafanya nao $1,000. Kwa hiyo inategemeana na mtu alivyokuja.
Okay.
Yeah.
Na imeongeza nini katika maisha yako?
Imeongeza vitu vingi, maendeleo yangu mwenyewe kwa ujumla, maendeleo ya wasanii wengine pia, maendeleo ya washikaji zangu ambao niko nao way back pia nipo nao, tunafanya kazi kwa kupitia mimi kidogo tunakuwa tunainuana.
Mnainuana. Alright, tunakutana na wasanii wengi ambao wanakuja katika studio yako ku record, but of course kutakuwa kuna zile challenges ambazo unazipata.
Yeah, challenge zipo, unajua hamna sehemu ambayo hamna challenge. Challenge zipo, lakini mimi nachukulia ni vitu vya kawaida vya studio kwa sababu ili iwe kazi lazima kuwe na ugumu fulani, ndio maana ikaitwa kazi. Kwa hiyo lazima ukutane na challenge, lakini mimi naona ni vitu vya kawaida tu. Kwenye kila studio vipo.
Okay, na kitu gani ambacho unaangalia kwa msanii awe qualified ku record katika studio yako?
Cha kwanza msanii akiwa, yani cha kwanza lazima tu, hapa ni biashara. Tukishaongea biashara, tukishakubaliana. Lakini kwa underground naangalia kwanza uwezo wa mtu. Then kwenye biashara yangu mimi ndo naweza nikakaa tukaongea sasa like hii nyimbo tungefanya hivi, tungefanya hivi, tungefanya hivi. Yeah.
Hapo pengine ningependa kukuuliza, how do you create your beats zikawa tofauti na beats za wasanii wengine? Kwa mfano msanii ukampa beat yake, msanii yule ukampa beat yake, how do you do that?
Hata mimi mwenyewe sijui nafanyaje, lakini ninakuja tu kwa sababu msanii sometimes anakuja na idea, sometimes msanii haji na idea. Kwa hiyo unakuwa unawaza nitengeneze kitu tofauti tofauti, hiki na hiki na hiki na hiki, muziki mingi mingi, ili pia watu wazidi kukusikia katika na utasikia trap, utasikia afro, utasikia bongo flava, utasikia muziki dance, utasikia kila aina ya muziki. Kwa hiyo pia inasaidia unavyosikiza watu wengi, pia unasikiza muziki mingi nchi mbalimbali, unasikiliza, unakuwa unajifunza vitu vingi. Kwa hiyo ukikaa mwenyewe, nikikaa kwenye mashine, kwenye mtambo, unakuwa unajua okay, this one nitafanya hii, hii nitafanya hivi.
Alright, na hivi inakuwaje kwa mfano ukimpa msanii huyu beat alafu kwenye nyimbo nyingine tunasikia beat ni ile ile zimefanana, unasikia S2kizzy huyo,
Inatokeaga hiyo hiyo ni yani haiwezi kupingika kwa sababu hata ukisikiza hamna hausawi, ila kila mtu huwa anakuwaga na identity yake, lakini pia hauwezi ukafanya vitu vyote duniani vikawa havi.
unakuwa unasahau.
Hata ukisikiza kina Timberlake sometimes unasikia mbona percussion ziko sawa, unajua sometimes unasikia kina DJ Mustard mbona, lakini kuna kuwa na kitu ambacho kiko tofauti. Lazima kuna utofauti na kuwepo. Kunaweza kufanana kitu lakini kwa tofauti, na mara nyingi hiyo inatokana na kwenye mziki wa aina moja. Kwa mfano ukifanya Afropop, unakuta Afropop percussion zake ili iitwe Afropop kuna system ambayo inatakiwa hiyo mziki uwe kwenye namna fulani ili iitwe Afropop. Ili hiyo Afropop iwe tofauti na dance, kuna system au kuna style ambayo inakuwa tofauti. Kwa sometimes vitu vinafanana kutokana na aina ya mziki, lakini lazima katika ufanano huu kuna kitu ambacho kiko tofauti.
Okay, na wale wasanii ambao pengine utasikia beat yao iko kwenye ngoma ya msanii mwingine, huoni kwamba unawakwaza?
Siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya beat ya huyu nikaweka mtu mwingine, no. Haiwezi kutokea hata siku moja. Kila mtu ana beat yake.
Identity yako inakuwa hivi.
Identity yangu itabaki kuwa pale pale. Kuna kitu ambacho mtu anaelewa muziki atajua hii ni S2kizzy. Yeah.
Alright, cha mwisho kumalizia kwenye Clouds 8.
Nawapenda sana washabiki zangu, wategemee vitu vikubwa, tunakuja na maproject mapya, album kubwa zinakuja, tutakuwepo tunashiriki katika hizo album za wasanii wakubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo big things are coming.
Okay, which means una work na wasanii ambao wanatengeneza album right now wa Bongo Flava.
Yeah, wapo wengi. Wapo wengi wakina Jux, Weusi, wengi sana. Yaani wasanii ni wengi, yani ambao wanakuja na package nyingi. Unakuta katika hizo package zao kuna midundo. Kwa watu wategemee style mpya, new sound, new groove, yani midundo ya hatari. Yeah.